Habari mpenzi mtazamaji wetu channel yangu, leo nawaletea jinsi ya kufanya uso wako kuwa laini, kuwa soft na pia kuondoa mabakabaka usoni. Kama uko na madoa meusi yote yanaisha kwa kutumia maski yetu hapa tutakayoitengeneza. Tutahitaji yai letu moja, kiazi mviringo au mbatata. Hichi hapa nimeshakimenya, nimekikata katikati, pia nimeshakikuna hichi hapa. Tutahitaji asali kijiko kimoja, vitunguu saumu vipande vitatu, punje tatu hizi. Hizi hapa zenyewe nishazimenya, nimezibonda bonda. Haya ndio mahitaji yetu. Baada ya hapo, tutaanza kuchanganya. Tutachukua kiazi chetu ambacho tumeshakikuna, tutakamua maji. Tutakamua maji namna hii. Tunakamua maji yake. Tunachohitaji ni maji, sio machicha. Tutakamua maji yake. Hapa inategemea na matumizi yako. Kama utapaka labda unataka upake sehemu kubwa kiasi, unaweza ukaongeza ukakuna yote, lakini mimi si kwa ajili ya usoni tu, hapa itatosha. Kisha kamua kama hivi mnavyoona, na hiyo baki, haya ni machicha. Kisha kamua, utachukua vitunguu saumu vyako hivi hapa ambavyo umeshavikatakata au umevibonda bonda, utavichanganya. Kisha changanya, utachukua yai ambalo hili hapa, utaipasua. Utachukua yai lako. Tunachotaka ni ute wa yai tu. Nilivyowaambia hapa tunahitaji ute wa yai, sio kiini cha yai. Baada ya hapo, kwa mchanganyiko wetu ambacho kimepelea ni asali. Utachukua asali yako utaichanganya. Baada ya hapo, utaanza kuchanganya vizuri mchanganyiko wako. Unahakikisha umechanganyika vizuri huu mchanganyiko. Nadhani mchanganyiko wetu mnauona. Mchanganyiko huo unasaidia kwa mtu mwenye madoadoa usoni, makunyanzi, kufanya ngozi iweze kuwa laini, soft, yani ukishika unateleza. Baada ya hapo tutaacha kama dakika 2 ili iweze kujichanganya vizuri vitunguu saumu. Kisha tutaanza kupaka. Unachukua, unapaka mchanganyiko wetu vizuri. Hii ndio ile maski tuliyoitengeneza kwa kutumia asali, vitunguu saumu, viazi vya round au viazi mbatata na ute wa yai. Utapaka vizuri, utapaka vizuri hizi sehemu yote unayotaka wewe upake.
Maliza kupaka kama hivi, utasugua kabisa. Kisha maliza, utasubiria kiasi cha dakika 30, yani nusu saa. Kisha ona imekauka, utaenda kunawa na maji ya uvuguvugu, utaosha vizuri uso wako. Baada ya hapo mwenyewe utaona matokeo, utayapenda, uso wako utakuweza kuwa mlaini. Kama kulikuwa kuna madoa yote yataisha, na kuomba ujaribu uweze kuona matokeo mwenyewe utayapenda. Maski hii ni nzuri sana kwa watu wenye madoadoa usoni, wenye makunyanzi. Hata kama una madoadoa meusi yataisha. Kwa hapo utasubiria iweze kukauka. Na kuomba usahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata video mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa leo tutaishia hapo. Hapa ningeenda kunawa ili muweze kuona, sema inabidi nikae hadi iweze kukauka ili muweze kuona.